Ndio kama kile kilichoko leo Ukraine, watu wanababaika leo, wanasikitika sana. Ukraine anapigwa, akipigwa si hiari yake, si anapigwa kusudi? Kwani walipokuwa wakipigwa wa Afghanistani, walipokuwa wakipigwa wa Iraki, walipokuwa wakipigwa wale wanani wa Libya, Yesi alikuwa pamoja na Marekani? Au kulikuwa hakuvunji nyumba kule? Kulikuwa hakupigwi watu kule? Watoto wadogo walikuwa hawapigwi kule? Alikuwa hakioni eh? Kimemgeuka sasa. Kile ambacho walikuwa wakikipata watu, yeye akikichekelea na akisapoti, kumsapoti Marekani na wenzake, sasa kiko kwake. Yudawiluha tilka alayamu yudawiluha baina nnas. Ndio ile Allah sema wala tazidi dhalimina illa tabara, dhalimu usimzidishie Rabbi ila maangamizi, naye anaangamia sasa. Hamnielewi eh? Ah, mimi sihitaji kueleweka tayari eh? Innal ardha lillah yurithuha man yasha, ardhi ni ya Allah, amrithisha amtakaye. Wewe ukijiona leo una mamlaka, wafanya utakavyo, kama kwa Firauna, inna faukahum qahiruna, sisi tuko juu yao, tunaweza kuwafanya lolote, kwa sababu hatamu tumeshika sisi. Iko siku wewe utaondoka na hatamu atashika mwingine, na we kitakupata kama ulichowafanyia wengine. Ukraine alishiriki sana na akichekelea walipokuwa wakipigwa wa Iraki, walipokuwa wakipigwa Afghanistan, walipokuwa wakipigwa wa Libya, kwa sababu yeye ni mshirika wake Marekani. Tena wala hawana kosa, lakini alifurahia na akawa yuko pamoja nao. Kosa lao nini wa Iraki kupigwa? Eti wana silaha za maangamizi, mpaka leo hawajazionyesha, si ndio ilikuwa sababu? Wanataka wasachiwe eti wana silaha za maangamizi. Haya ndio wamekwenda, wameziona wapi? Walifanya uharibifu. Sasa hivi wao ndio wajifanya kupiga makelele wa Marekani eti Mrusi anaharibu mji. Wao washaharibu miji mingapi? Au wao walikuwa hawaharibu? Mrusi anaambiwa anakwenda kuvamia nchi ya watu, wao zile za kwao walizovamia ni kwa sababu inna faukahum qahirun, kwa sababu tu wao ndio wako juu, wametawala ulimwengu. Basi kuna na mwingine naye katawala ulimwengu, kinanuka sasa, na kiache kinuke tu. Jamaa anabakia kusema tu sijui nitaingilia kati, mwisho anasema siingii. Jamaa asema ingia uone, asema atakayejichanganya naye msiba utamuhusu, si ndio? Pale mimi nampongeza na yuko sahihi. Wa Afghanistani walipigwa hawana sababu, ni kudhulumiwa. Wairaki walipigwa hawana sababu, ni kudhulumiwa. Walipigwa kwa sababu ile inna faukahum qahirun. Walibya hakuna sababu, walipigwa kwa sababu tu inna faukahum qahiruna, na choyo kwamba wanajiweza, wanatoa misaada na hivi na hivi, na kwa sababu ya Uislamu wao. Sasa Allahumma haliki dhalimina bidhalimina wa akhrijna min bainihim salimin. Lakini Mrusi ana sababu za msingi kumpiga yule, yuko sahihi kabisa. Uislamu unasema hivi, almuslim man salima almuslimuna fi lisani wa yadihi, si ndio? Muislamu ni yule ambaye wasalimika Waislamu wengine na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake, si ndio? Hadithi nyingine Mtume akasema la yu'min ahadukum, hawi na imani mmoja wenu ambaye la ya'manu jarahu bawaiqa, yule ambaye jirani yake hasalimiki na matatizo yake. Kuna haki ya ujirani. Jirani unatakiwa umlinde jirani yako na hutakiwi kumletea shida nani?
Jirani yako. Sasa Ukraine anataka kumletea, kashindwa kuchunga haki ya ujirani yeye na Urusi. Si wako majirani na walikuwa ndugu wale, kama tulivyokuwa sisi na Watanganyika leo. Sasa haki ya ujirani haitaki, yeye anataka kumkaribisha Marekani aungane naye, na watu wote duniani wajua chuki ya Marekani kwa Urusi. Au nyinyi hamjui? Kwa hiyo anajua kwamba huyu ukishirikiana naye, ukimkaribisha hapa, itakuwa umeniletea jirani mbaya, mimi nitakuwa sisalimiki na raia wangu, na kweli usalama utakuwa haupo. Usimlete jirani, mimi namleta, basi nakudunda. Yuko sahihi, mwache amdunde tu. Kwani leo mwanzo, mara ya mwanzo Mrusi nani Marekani kumtakia mabaya Mrusi, aje pale, sijui ndo NATO, sijui ndo dude gani mesijita kulikia, sijui ndo NATO, sijui ndo NATO, lije pale Ukraine, si ndio? Ule ukaribu uliopo tunaoambiwa sawa sawa na kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam, Mrusi atakuwa kasalimika na shari za Marekani na chuki alionayo juu ya Mrusi. Yote ni kutafuta sababu awe karibu ili aje amdunde Mrusi tu. Sasa na Mrusi kakiona hicho, ambia hapa basi mie naanza, kabla hujaufika we kufanya urafiki na kukataza usifanye na huyu urafiki, usije ukamfanya huyu akaja hapa karibu yetu, itakuwa hatuna amani sisi na kizazi kijacho. Usimlete huyu, mimi naleta. Basi huwahi kuleta, dunda. Sasa yeye apiga kelele, au sio? Ah, sijui ufisadi. Wale kule walipokuwa wakifanya ufisadi, wakibomolewa majumba, wakipigwa watu, haukuwa ufisadi ule. Palestina mpaka kesho wanapigwa na wale wa Israeli. Halafu hii dunia sijui inaitwa Umoja wa Mataifa, sijui hakuna taifa lolote lililopo, jinga mtupu. Akifanya Marekani hakuna tatizo. Akifanya mwingine Marekani akipiga kelele, yani kama hii dunia yote inaendeshwa na Marekani tu. Akisema bwana huyu afanywe hivi, basi watu wote wafanye. Mimi siwafichi, kipindi kile bwana Kiduku alipokuwa na ugomvi na Trump, nilikuwa natamani siku moja ule ugomvi usiishe. Ampate mshenzi mwenzake amsukumie kitu kule ndani, na yeye aone siku yote asiharibu miji ya watu tu, na yeye wake uharibike. Sasa hapa kwenye na Mrusi anajua kwamba Mrusi naye anacho kitu aweza akakirusha kikaruka mpaka kwake. Kwa hiyo anabakia kung'onga ng'onga tu, manake usifanye hivyo, sijui na mimi nitashiriki. Mara anasema ah, siingii. Si ulisema unaingia, ingia. Na jamaa habari hana. Yeye anasema mimi atakayeshiriki katika hili unamhusu msiba. Na jamaa kashasema, anasema mie sijui nishaika tayari. Askari wake asema keshawaeka makini kwenye vinu sijui vya nyuklia, weshaka standby. Manake hiyo vita wakiingia ina maana zinasukumwa zile kubwa kubwa, si ndio? Ndio maana wanabakia tu sijui noto sijui nutu, wanabakia kunong'onga ngonga, manake yeye sijui na hivi na hivi, yeye sijui na hivi na hivi, sijui nini. Juzi moja nasikia alitangaza akasema naye ataingilia kati, mara juzi kajitoa sema mie sishiriki kwenye hiyo vita. Na yule mjinga aliyokuwa hana akili anachechewa chechewa, anaingia sana baki ya kupiga kelele, jamani munisaidie, munisaidie. Usaidiwe na nani sasa? Hao wasaidizi pia nao wanaogopa, kwa sababu anajua yule jamaa naye pia ana hasira naye yule jamaa, naye amtaka kusudi aingie tu. Halafu nyie Waislamu la kushangaza mwachukia. Mwachukia nini nyie? Mie sichukii bwana. Kwa sababu walipopigwa Afghanistan, walipopigwa wa Iraq, walipopigwa nani wa Libya, huyu alikuwa naye pia katika wachekeleaji kushiriki na wana Warusi na nani na wana Marekani. Zimefanywa ufisadi nchi mpaka hazijaja juu. Sasa leo naye abomolewa, mwache abomolewe tu. Inna fawqahum qahiruna. Tupo eh? Innal ardha lillahi yurithuha. Na huyu na yeye huyu Marekani, na iko siku atampata mtu na yeye atabomolewa, kwa sababu innal ardha lillahi. Ikiwa jione ndio faukahum qahiruna, Allah anabadilisha kila siku katika utaratibu wa maisha. Leo atakuwa na nguvu huyu, kesho anakuja na nguvu mwingine. Unamuona bwana Mchina naye anapokuja juu.
Naam. Kwa hiyo Musa alayhi salam anawawasa watu wake, anawaambia liqaumi istainu billah, muombeni msaada Allah akusaidieni, akupeni nusra, lakini wasbiru, lazima muvumilie, kwa sababu mashaka lazima yatakupateni. Hawa waliokuwa hawamtambui Mungu wamejiita waungu wao kina Firauna, na weshatangaza kuja kukuadhibuni kwamba inna tutaua wanaume wao tutaacha wanawake kwa sababu hawatutumikie. Hawa watafanya kweli wakikupateni, lakini mkimuomba Allah, Allah ni mwenye kujibu, hayatofikia hayo. Iyo majitapo wao kwamba wao ndiyo kahiruna, basi iyo kahir anaweza adha kuigeuza ikaja kwenu nyinyi, ndio mkawa watawala wa hilo.